Yaani mwanangu wewe ni hatari sana yani. Yaani katika hapa mtaa kote yani wewe ndio unaonekana una roho nzuri kweli kweli. Yaani nimezunguluka kote huko nikasemaje? Nikasema nije kwa mwanangu Zozo hapa kwanza nimpige kizinga. Unajua nini, Ramadhani imekuwa ngumu kweli kweli yani kwenye kufunga. Yaani ndugu yangu hapa shilingi 10 sina. Yaani shilingi 10 hapa. Kwa hiyo nimekuja kwako ndugu yangu nikopesha hata mchele bwana. Yaani kutokana na nini ujue? Hela yako nitakugaia majaliwa bwana. Si unajua tena mambo yashakuwa magumu hapa.
Yaani wewe unachekesha kweli yani. Yaani umetupia kote, umetupia vizuri sana, umevaa tai, umevaa nguo, kila kitu umevaa vizuri, lakini huna hata mia. Sasa ndo nini? Ona wenzako tunavyovaa, tunavaa kama watu wa porini, lakini tunaendesha maduka yetu makubwa mazuri. Ona sasa. Yaani unatoka huko kote unajua kukopa kwangu mimi. Hapa nyewe nakudai karibia 28,000 kulipa tangia mwaka juzi mpaka leo hujalipa. Sasa ndo mimi nitafanya nini? Sasa sharti yako ni moja tu, ili ukafuturu, maisha yaendelee. Kachukua TV yako, kachukua ile, kachukua kingamuzi chako, ukilete hapa na kukopesha mchele robo tu utakutosha.
Hapana bwana, hiyo haiwezekani bwana. Yaani nikatoe TV yangu kwa sababu ya mchele robo bwana. Ah, haiwezekani kabisa. Sikiliza bwana, we kama unataka kunigaia nigaie, kama hutaki niambie. Mimi naweza nikaenda kukopa pale kwa Mangi Sina pale jirani bwana. Usinisumbue kabisa bwana. Alafu unasikia wewe bwana, mfanya hivyo bwana, acha mambo ya kitoto bwana. Mimi sina kitu bwana, nimekubali nitakuletea TV lakini wewe siri ujue.
Robo hivi umemwona ni mpumbavu kabisa. Yaani wewe mimi mpumbavu nikupe kitu alafu ulete baadaye kitu. We kumbuka, kumbuka vizuri, alikujaga mke wako akaniambia ataniletea jiko lake la gesi, mpaka sasa hivi sijaona pua yake hapa. Tena wewe ulikuja tena ukaniambia tena nikuazime 20,000. Unaona? Ukaniambia utaniletea TV yako, mpaka sasa hivi sijakuona. Hivi unafikiri mimi mpumbavu hapa? Hapa ninauza mikopo, nauza bidhaa. Eh? Hebu nenda kwenye maduka ya mikopo bwana, usinisumbue. Kwa hiyo mangi wako nenda kwa mangi, si kwa nenda kakope huko, usinisumbue. Yaani mimi hela yangu natumaini ipo siku utaniipa. Hata ukifa nitakuja kwenye kaburi lako nitawaambia jamani, huyu mumfufue mpaka nilipe hela yangu.
Yaani unajua Zozo bwana, yaani unajua hii maisha ya ndoa bana, maisha ya ndoa bana usiombee kabisa bana. Maisha ya ndoa bana yanaumiza kweli kweli yani. Si unamjua yule shemeji yako yule bwana, yule shemeji yako yule bwana wewe bwana. Ina maana umjui yule shemeji yako yule mrefu mrefu mfupi mfupi kidogo bwana yule. Eh, ndio huyo huyo bwana. Yule ananizingua kweli kweli bwana. Unajua nini? Ile kabla sijamuoa bwana mapenzi alikuwa tika tika yani. Nikasema yes Kipala mimi nimepata mke. Na yule mimi nimeenda tangu kumuolea kule Uzalamuni kule. Bwana kule nilimpata mtoto kigoli kweli kweli yani. Nikamwona huyu kabisa huyu ananifaa. Basi nikamleta hapa mjini bwana. Kumleta hapa mjini bwana mambo yameharibika. Yaani najuta kweli kweli yani. Sijui nifanyeje ndugu yangu Zozo. Na kuona wewe bwana unafurahi kweli kweli maisha yako. Lakini mimi mwenzangu mimi uko ndani huko. Wewe acha tu.
Yaani kitu kimoja na kushangaga mzee mwenzangu. Yaani umri wako wote hiyo ndo ndoa yako ya kwanza. Hivi kipindi wenzako wanachepuka udogoni ule miaka 12, miaka 7, miaka 22. Hivi wewe ulikuwa unafanya kazi gani? Eh? Ndio ulikuwa usema uko bandarini unatafuta hela tu, unatafuta hela tu. Weza kumecheza tumecheza muda mrefu tumeambiwa tusiwahi kuoa. Mimi mpaka sasa hivi nina biashara zangu. Mimi wanawake wanakuja wenyewe, wenyewe wanakuja na sitaki kuoa, nioe nioe nioe, makelele mengi, lakini sitaki kuoa. Najua tu nikioa waache kubadilika. Mimi kusema ukweli hapa, nikupe siri. Ukitaka kuishi na mwanamke tafuta hela, tafuta hela ndo utaweza. Bila hivyo sawa sawa tu umeolewa, yani kila kitu utapangiwa yeye. Ukigusa hapo utaambiwa ah, sio hapo, fanya hapa. Ukifanya hivi utaambiwa ah, sio hivyo. Yani kikubwa wewe tafuta pesa.
Mungu wangu, yani we nani kakwambia mapenzi kama pesa bwana? Wewe unaona watu wote wale pale wana mapesa kibao lakini hawana mapenzi ya kweli. Kikubwa bana, mimi wewe nishakustukia wewe bwana. Wewe unataka kuniharibia ndoa yangu wewe. Una lolote wewe, unataka kuharibu ndoa yangu bwana wewe. Kwa sababu wewe kama rafiki wa kweli huwezi kunishauri kwamba mimi eti nitafute hela. Wewe una maana kabisa wewe bwana wewe. Mimi nishakuona Zozo watakunharibia. Au wewe unamtaka wewe nini bwana?